Macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu, nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Yote yatapita.
Chomoza, a hub of hope.
Naomba familia Isaya, watoto Tumaini, popote mlipo. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Ninayo furaha kwa kweli, hata mimi nina furaha kwa sababu na mimi nimejiunga pamoja na ninyi kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mtumishi wake Abel Origenes ambaye amelala, lakini kazi zake hazijalala. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kutoa shukrani pia kwa ajili ya baba zangu, kaka zangu, wamesafiri kuja kushiriki pamoja na sisi. Nimefurahi sana kwa uwepo wa baba yangu Dr. Eliud Isanja pamoja na mama, baba yangu Pastor Kaluzi, baba yangu Mr. Simon Severua, kakaangu Ondo. Ya, tumetoka mbali.
Hiyo inaja kurekodi hizo bana, subiri mtu aanze.
Kaka, nakuita kaka shemeji. All the way from Marekani, karibu sana. Nimefurahi sana kukuona. Na wengine wote, labda siwezi kuwataja kila mmoja, lakini napenda kuwashukuru pia wote ambao kwa namna moja ama nyingine umefanikisha tamasha hili. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana sana sana. Kwa sababu ni wakati wa kushare maono, mimi nitazungumza kidogo, alafu wengine wataendelea pia, tutapata kwa mapana kidogo. Namshukuru Mungu kwa sababu ya maisha ya mtumishi wake Abel kama nilivyotangulia kusema. Pia namshukuru Mungu kwamba alinipa upendeleo na bahati ya pekee sana kuwa na mtumishi wake huyu ambaye tulifanya kazi ya Mungu pamoja kwa miaka yote ambayo tumekuwa pamoja tangu tulipooana mwaka 94. Tumeishi kwa miaka 26 na miaka yote tumemtumikia Mungu pamoja. Asante Christina Shusho. Asante Upendo Mkono. Mungu awabariki sana. Kwaya yangu imenifurahisha sana. Imani hatulegei. Huu wimbo tuliuimba pamoja miaka hiyo, kwa hiyo nimefurahi sana. Nasema natamani kuwataja kila wamoja, lakini ndugu zangu hapo UGM, ABC Bendi, Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kwa maono yale ambayo na kazi ambayo tumeifanya pamoja, kuna mambo ambayo tuliyatimiza pamoja. Huduma za kuwafikia vijana mashuleni, vyuoni na mitaani. Tunamshukuru Mungu sana kwamba kwa muda wote ule tumefanya kazi hiyo na huduma hiyo pamoja, na sio ndani ya nchi tu ya Tanzania, lakini hata nje ya nchi, wengine wamekwisha kusema. Mungu alionekana sana katika maisha yetu na katika huduma yetu. Na Mungu ametubariki na watoto watatu, Benson, Brenda na Babro, na wote ni watumishi wa Mungu. Hata kama Abel amelala, lakini ameacha Abels wengi kabisa, ni watoto hawa, lakini pia pamoja na ninyi vijana wengi sana ambao walinyonya na walipata vitu vingi kabisa kwake. Na ninapowaona hivi ninajisikia faraja sana.
Mungu awabariki sana. Na tutapata kusikia, lakini mnafahamu kwamba tulikuwa Tabora kufanya hizo huduma za vijana, lakini pia tukaja Amana tukaendelea na zile huduma za vijana na sehemu mbalimbali. Na baadaye ule mradi kama mradi wa Amana Vijana Center ulipokwisha, lakini bado maono yale kwa sababu yapo ndani ya mtu yalikuwepo bado yanatamani yaendelezwe kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tulikuwa tuna plani pamoja kama ambavyo umesikia kwamba tuna plani na tuna maono ya kuwafikia vijana zaidi katika miji mbalimbali na sehemu mbalimbali, kuwafikia watoto, kuwafikia vijana, kuwafikia watu kwa Injili. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hata kama Abel amepumzika, lakini mimi bado nipo na nyie mpo. Ninaamini kabisa tutasimama pamoja kuyafikisha yale maono ambayo tulikuwa nayo, kuwafikia zaidi vijana, wazee, watoto katika sehemu mbalimbali, kuwa na center kama ambavyo tulifanya Amana, lakini kuwa na mapana zaidi. Hayo ndiyo mambo ambayo tulikuwa tumeyaplani na kuyapanga pamoja, na ninaamini kabisa Mungu atatusaidia tukishirikiana pamoja na wewe, tutayafikisha na tutayakamilisha, kwa sababu ni kazi ya Mungu ambayo alianzisha na ataitimiliza. Mungu awabariki.
Chomoza, a hub of hope.